Huyu ndiye aliyemwona Pendo kwenye ndoto.
Lakini mimi niliwaonya.
Pole kwa rafiki yako aliyekufa, lakini usihofu, wewe uko salama, imradi usiwaambie siri yetu.
Siri gani? Mbona sijasema chochote?
Siri ni kwamba mimi sipo kwenye simu yako, mimi nipo ndani ya nyumba, na sasa nipo nyuma yako.
Ngunde anaongea na nani huko ndani? Kila muda game game. Hii nyumba itamwangamiza asipokuwa makini.
Ni kweli, inabidi tuwe waangalifu, tusimwache apotee katika mchezo wa giza. Tujaribu kuchunguza simu yake.
Uko sahihi kwa hili. Itabidi nilifanyie kazi. Kalete mkaa.
Unataka kuishi, lazima ucheze mchezo wangu hadi mwisho. Wengine wote watakufa, ila wewe utabaki nami.
Hapana, siwezi kuwaacha. Hao wote ni familia yangu mimi.
Usipofanya hivyo, wewe utakuwa wa kwanza kufa kesho.
Jamani, inatakiwa tuwe makini sana na Ngunde.
Kuna kitu mimi sikielewi. Leo kwa masikio yangu mawili nimemsikia akizungumza na simu. Na nikajaribu kujiuliza, simu zetu sisi zote hazina mtandao. Ina maana network haipandishi. Yeye amewezaje?
Ngunda, inabidi useme ukweli.
Ni nani unaongea naye kwenye simu?
Au kuna mtu anakutafuta?
Sio mtu, ni rafiki tu wa game. Ananiambia mambo ambayo hamyaoni, na aliniambia kuwa Zafa atakufa, na kweli alikufa.
Wewe ndio uliomruhusu na wewe ndio unaotuua sisi. Kila mtu atamalizika.
Hapana, si yeye. Labda hii nyumba inatumia udhaifu wake.
Sikilizeni, hakuna sababu ya kulumbana lumbana hapa. Ukweli ukizidi uongo hujitenga. Sasa nisikilizeni, tutachunguza hiyo simu ya Ngunda, tutajua tu. Na ngoja niulize, huyu Adamu yuko wapi?
Mimi amenega anaenda chooni, lakini mpaka sasa hivi hajarudi. Labda itakuwa nyumba imemchukua.
Una uhakika Adamu yuko chooni?
Ina maana familia ilikuwa inaishi humu yote imekufa na nyumba ishamchagua Ngunda. Ipo namna tufanye ili tutoke humu ndani. Ina maana kila kizazi kinaleta mtoto. Ongeza roho. Na sasa inaonekana huu wakati wake ni hatari sana.
Vipi mzee, safari inaanza au kuna jipya?
Mpya hakuna. Bila shaka jambo langu limekaa vizuri. Nimepokea simu jana, mwanangu anakuja. Sasa ile ahadi nitakuwa kuja kutekeleza kwa sababu itakuwa vizuri sana, na mimi nimeridhia sasa hivi sasa kufanya hilo jambo ili jambo letu lisiharibike.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mkono. Huo ndo wanaume. Fanya hivyo.
Sasa nikwambie kitu, ukiniona siku tatu kimya, njoo niangalie kwenye nyumba langu.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Haina shida. Mimi nimekuja na jambo. Jambo lenyewe katika yale masuala yetu yale ya kutafuta mali. Mimi nimepewa masharti tena magumu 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 sana. Kwa akili yangu sikuwahi kufikiria na sidhani kama nitaweza kulifanya hilo jambo. Nisikufiche ndugu yangu, jambo lenyewe. Nimepewa masharti ya kufanya mapenzi na nani? Mwanangu. Katika maisha yangu sikuwahi kufikiria wala kuwaza wala sijui kama nitafanya jambo kama hilo. Sasa nikaona bila shaka nije kukushauri rafiki yangu, huenda ukanipa swali lolote, jambo lolote likawa lina manufaa kwangu mimi.
Mzee Msati. Sikiliza. Umeshasema mali. Mali si kitu kidogo, si kitu cha mchezo. Hivi labda nikuulize swali. Upo tayari kufa maskini? Sasa huenda ukikataa kufanya hili ukapata maafa makubwa sana. Huenda pengine afadhali hata ya kwanza. Hali yako ile iliyokuwa nayo ya kwanza itakuwa na nafuu mno kuliko ukikataa masharti yao. Sikiza nikwambie rafiki yangu. Maji tumeshavulia nguo. Hivyo sharti kuyaoga. Sijui unanielewa hapo? Sasa fanya hivyo. Mali sio kitu cha kuja kirahisi rahisi, sio kitu cha kuja tu kiolela olela. Lazima tumwage jasho na pia vile vile tufanye nayo yataka wakubwa.
Sawa, sawa. Ngoja tuone. Lakini ngoja tuone.
Hongera sana Ngunda, hongera sana Ngunda, hongera. Sasa wewe ndiye mwenye nyumba hii. Ukibaki nami utaishi. Ukiwaambia wengine wote watakufa, wote watakufa, wote watakufa.
Sayu sayu, batatu batatu, umetufanyia uhuni. Tulikuwa tunamtaka binti akiwa peke yake, na sasa mbona amekuja na mwanamume wake? Umetukosea sana, umetukosea, umetukosea. Sayu sayu, batatu, umetukosea.
Ni kweli mimi ndiyo mwenye makosa, sikumwambia aje mwenyewe na sikutambua kama atakuja na wenzake. Naomba munisamehe, lakini nasema hivi, kama mnahitaji kuwachukua, wachukueni wote kasoro binti yangu tu. Binti yangu nimekukabidhi wewe ili majambo yangu yakamilike.